Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na Tunda. Tunda bwana, sasa hivi inavyoonekana ni kwamba penzi lake pamoja na Meja Kunta linazidi kunoga kila itwayo leo. Mwanzo watu walikuwa nadhani ni kiki tu kwa sababu Meja Kunta kuna wimbo hivi ambao ameutoa hivi karibuni. Kwa hiyo watu wakasema kwamba inawezekana Meja Kunta bwana alikuwa kabla hajauachia wimbo basi akatafuta booster kidogo, ndo akawa akamchukua Tunda ili wafanye naye kiki, jamaa aweze kutoa wimbo wake ili uende mjini. Lakini kumbe wala project imeshatoka zamani sana, wimbo sasa hivi umeshatoka zamani, lakini wao wanaonekana bado penzi lao linazidi kung'ara ng'ari ng'ari. Unaona bwana, penzi linazidi kuiva, penzi linazidi kunoga kweli kweli. So mwanzo watu walikuwa nadhani ni kiki, lakini sasa hivi kadri siku zinavyozidi kusonga mbele, basi watu wanazidi kujiaminisha kabisa na kuamini kwamba du, kumbe bwana ni kweli, hii ngoma haina mpinzani. Hii ngoma bwana haina mpinzani. Hili penzi lipo na ni la ukweli. So pole sana kwako Whozu, kwa sababu mzazi mwenzako design kama anaonekana sasa hivi kapata bwana mwingine. Lakini vile vile Whozu yuko single, naye pia yuko na mwanadada Wema Sepetu, anazidi kuendeleza maisha yao huko, na Mange Kimambi bwana halisapoti sana penzi la Wema pamoja na Whozu kwa sababu anaona kama Wema Sepetu kajishusha sana daraja. Yaani kama katoka kuchezea Simba kaenda Singida sijui ni nini, watu wanakuwa wanafananisha hivyo kwamba katoka kuchezea klabu ya Simba kaenda Singida Dondo Cup. Kwa hiyo ndio hivyo. Hapa bwana naona Mange Kimambi kaweza kuposti Whozu pamoja na Tunda, alafu na sasa hivi Tunda pia kaweza kutoa taarifa kupitia akaunti yake Instagram kwamba pilau lazima mule safari hii, sitawaangusha tena ndugu zangu. Anasema anzeni kunielekeza maduka ya mabaibui kabisa. So huu ni ujumbe ambao Tunda aliweza kuandika siku ya jana, ambao Mange Kimambi bwana naye pia akaja kuongelea hapa. Anasema kwamba Tunda akasema lazima tule pilau. Anasema ngoja tusubiri pilau kama litalika kweli. Lakini vile vile Mange Kimambi hapa naona anasema kwamba kama Wema Sepetu kweli ana date na Whozu, basi amejishushia heshima yake sana. Yaani ameshuka daraja. Baada Mange Kimambi hapa kuwa amesema hivyo kwamba bwana wacha tusubiri tuone kama Tunda kweli pilau safari hii lazima tule. Comment za watu zimekuwa ni nyingi kweli. Huyu akaja akasema muoaji ni yeye au ni nani? Kwamba bwana Tunda anaposema kwamba lazima mwaka huu safari hii katika penzi hili la yeye pamoja na Meja Kunta lazima pilau watu wale. Huyu hapa anauliza, je, anajioa mwenyewe? Muoaji ni yeye mwenyewe au muoaji ni nani? Mbona muoaji yeye hajasema? So manake muoaji hapo ndo ana kauli ya mwisho. So labda wao wameshapanga, wameshaelewana kwamba bwana sisi lazima tufunge ndoa na nini. Ndio maana Tunda akapata ujasiri wa kuja kwenye mitandao ya kijamii na kusema kwamba lazima pilau mule mwaka huu. Mwingine akaja akasema kwamba, anasemaje huyo? Anasema kwamba huyu Tunda kutoka kwa mwenye pesa zake Kinje mpaka mwimba Singeli, anasema hawezi kudumu kabisa huyo. Unaona bwana kwamba Tunda katoka kwa mtu mwenye pesa zake mpaka kwa mwimba Singeli. Na by the way Tunda siku moja kipindi kile ambapo bado wako na Whozu, kuna siku aliweza kufanya interview na kusema kwamba Whozu ni mwanaume ambaye nimempenda sana. Whozu ni mwanaume ambaye kwa kweli hata mimi sielewi amenipa nini, kwa sababu anadai kwamba kulikuwa na watu wengi sana ambao amedate nao. Kulikuwa na watu matajiri, watu wenye pesa zao, wakubwa na wadogo, vijana na wazee, lakini anasema kwamba alipofika kwa Whozu moyo wake ukalizika ukatulia. So sasa hivi sielewi tena ni kwa nini ametoka tena kwa Whozu ameenda kwa Meja Kunta. Naona bwana. So Tunda pia naye kashuka daraja kama tu ambavyo wanamuona Wema Sepetu kashuka daraja, pia Tunda kashuka daraja. Kutoka kwa Whozu mpaka kwa Meja Kunta, watu wanasema Whozu kidogo yuko shwari, lakini Meja Kunta hapana. Kwa sababu kwamba hapo ni Mandonga mtu kazi, hakuna pilau hapo.
Huyu akaja akasema kwamba, anasemaje huyo? Anasema pilau anamaanisha connection au ni nini? Mwingine akaja akasema girl please with that the guy. Anasema she got a long way to go. Mwingine akaja akasema kwamba road trip na mvinyo raha sana ndio michezo yangu. Huyu akaja akasema afu jamani, Tunda anapenda road trip, naona matrafiki wa Kabuku na maana wote wanamjua. Mwingine akaja akasema kwamba alafu location yake yupo kwetu Handeni, kaja kufanya nini huyo? Location ya Tunda inakuwa inasoma Handeni Tanga, so inaonekana labda ameenda kwa MEJAKUNTA huko. Mwingine akaja akasema hii kapo sijui hata kama mwakani itakuwepo jamani, kwa sababu kwamba Tunda kichwa kibovu, kwa sababu kwamba kishazoea kushikwa na kila mtu. Anasema kwamba huyo mwimba singeli atamwezea wapi? Kwa sababu kwamba labda pilau la bila nyama, kwa sababu kwamba la msiba wake, ama anasema kwamba kama ni harusi na kunya hapa hadi kwako USA. Mange Kimambi. Mwingine akaja akasema kwamba this girl has tested some sweetness. Mwingine akaja akasema kwamba pilau litalika lakini si kwa Tunda. Anasema kwamba labda kwa Selebonge. Naona bwana kwamba pilau litalika lakini si kwa Tunda, labda kwa Selebonge. Watu wanaona kama Tunda bwana hawezi kulisha watu pilau kwa sababu wanamuona ni mlukaji lukaji sana. Wanamuona ni mtu ambaye hajatulia. Bado ana mapepe mapepe mengi. Bado ni mtu ambaye hajakaa sawa kiuolewaji. Unajua waolewaji watu waga wanasema kwamba aga tunawajuaga tu. Waolewaji bwana wakogo kidesign fulani hivi. Si watu wa mapepe mapepe kama ambavyo alivyo Tunda. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.